Mataifa mengi ulimwenguni yameilani Urusi baada ya kugunduliwa makaburi ya halaiki karibu na mji wa Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameilaumu Urusi moja kwa moja kwa mateso na mauaji ya raia.
Я хочу, чтобы все руководители Российской Федерации увидели, как выполняются их приказы.
Bila shaka haya ni mauaji ya halaiki, kuangamizwa kwa taifa zima la watu wa Ukraine.
Вот такие приказы, вот такое исполнение и солидарная ответственность за эти убийства, за эти пытки, за эти оторванные взрывами руки, которые лежат на улицах, за выстрелы в затылок связанным людям.
Mashambulizi haya ni kwa ajili ya uharibifu na uangamizaji wa watu. Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Marekani, muungano wa kujihami wa NATO na Umoja wa Mataifa wote wamelaani kuuawa kwa raia katika mji wa Bucha ulioko kaskazini magharibi mwa mji mkuu Kiev. Huku dunia ikionyesha kusikitishwa kwake na hatua hiyo, Urusi imeendelea kufanya mashambulizi. Kulingana na mwendesha mashtaka wa mji wa pili mkubwa nchini Ukraine, Kharkiv, watu 7 wameuawa na wengine 34 kujeruhiwa. Maafisa wa Ukraine wanasema karibu miili 300 imezikwa katika makaburi ya halaiki mjini Bucha. Shirika la habari la AFP limeona karibu miili 20 iliyokuwa imetapakaa mitaani. Urusi imekanusha yote hayo na kusema Ukraine inaonyesha picha za uongo.